Asante Mbali TV kwa majina ambayo natumia au maarufu tuseme ni Jamaican Dreadlocks. Tunawakaribisha ambapo tuko Mbalizi jirani na CRDB Bank.
Tunaona kwenye majukumu yako ukiendelea nayo, lakini watu wengi watatamani sana kufahamu kuhusiana na utekelezaji wa majukumu yako. Kitu cha kwanza watu wangeweza kupenda kufahamu hasa kuhusiana na majukumu haya, pengine una muda gani kwenye majukumu haya?
Kwenye kazi yangu na miaka kama sio 7 na 2017 18 ndo nimeanza hii kazi. Sijaanzia hapa, maisha ni kutafuta.
Na
Nimeanzia Soweto, Mbeya mjini.
okay.
Baada ya kufanyia pale kama miaka miwili mitatu ndo nikashuka hii Mbalizi, mji mdogo wa Mbalizi. Nimekuja hapa Mbalizi mwaka 2019. Kunifahamu zaidi nadhani ni pale ambapo tunamkaribisha mtu ofisini kwetu ajue kazi zetu zipi tunazofanya.
Na
Nadhani tumebase na dreadlocks, lakini pia anaweza akapata huduma zingine tofauti, kwa sababu kabla ya hizi tuseme tulikuwa tuna shughuli zingine ambazo ni kupamba maharusi, kusuka nywele za kawaida ambapo no njia tatu, no trace, ndo ambazo tulikuwa tunadili nazo, lakini sasa hivi tumebase sana kwa dreadlocks kulingana na mji wenyewe unahitaji nini. Yaani uhitaji wa hii huduma ni kubwa, ni kubwa, na ndio maana kila kuitwapo leo huwa anatoa watu ambao nimewafundisha mwenyewe kusuka, kubana mitindo yote, then akishajua then anajifungulia ofisi, lakini bado tunaona hatumudu.
sawa.
Kwa inahitajika ongezeko pia la watu kuendelea kujifunza, kujua, kwa sababu hii kazi kila kukicha watu wanahitaji kuhudumiwa. Ni nywele ambayo inaokoa gharama, muda inaokoa. Kwa wahitaji ni wengi kuliko maelezo.
Watu wengine wanaweza kaa na tafakari tofauti tofauti, wakawa na mawazo tofauti tofauti, kutafakari kuona sasa labda pengine kazi hii ni ya kike, wengine sijui nini, kila mtu akawa na neno lake. Wewe hili sasa kama mlengwa unalizungumziaje?
Kuhusiana na swala hilo ambapo mtu anaweza katazama kama ni kazi ya kike, aidha shughuli hii ilifaa afanye wa kike, siwezi kuzuia mawazo ya mtu, yeye atakavyoona ndo iko hivyo, kwamba tulishakubalianaga. Nadhani kuna watu walisema usichague kazi, kwa hiyo tunafanya kazi, si ndio? Kwa hiyo utakapoona wewe ni kazi ya kike, iache, tafuta ya kiume ufanye hivyo, maisha yaende. Kikubwa usichukue cha mtu.
Nini wito wako sasa kwa vijana?
Wito wangu kwa vijana ni kwamba tu wajifunze kufanya kazi hii hapa, si ya kike wala haichagui mtu, kwa sababu ukisema ni ya kike unafanya ipi sasa ambayo ni ya kiume ya kukuingizia wewe kipato ambacho unaweza kufanya ule ufanye na majukumu yako mengine. Jambo ambalo naweza nikalizungumzia katika ofisi hii ni kwamba hatujisifu sifa tunampa aliye juu, ila kazi yetu iko vizuri. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wanaotazama kwamba wakaribie wahudumiwe.
Vijana wa kike kwa wa kiume wanaweza katamani kujifunza kazi hii. Wewe sasa una neno gani juu yao?
Mimi nadhani wachangamkie fursa ya kujifunza, wasikae bila fani, kwa sababu muda hausubiri. Na kitu kingine, kulingana na mambo yalivyokaa, kukaa bila fani huwezi kuishi popote, lakini ukiwa na fani, mfano kama hii hapa, unaishi popote pale. Nadhani kama atakuwa ni msafiri ambapo akapanda ni daladala, ni bajaji, ni basi, then kwa basi nadhani ashuke tu stendi tarafani, tutafika kumchukua pale endapo akatupigia kwa 06 28 29 40 32. Lakini akiwa ni mwenyeji wa hapa Mbalizi, endapo kwa bodaboda au mtembea kwa miguu, nadhani afike jengo la CRDB mpya hapa ilipohamishiwa kwa sasa hivi. Akifika hapa atupigie, then tunawahi kumchukua.
Kwa majina naitwa Jamila, ni mkazi wa Mbalizi. Ni mmoja kati ya wateja anaohudumiwa na hii saluni. Ni wanahusika na kutengeneza dredi, kulipea na vitu vingine vingi. Kwa hiyo ni kwamba nilikuwa naomba wateja wote ambao hawapafahamu mahali hapa wasiteseke tena, wakaribie, huduma zote zinapatikana na kwa ubora.